Sasa tumefika kwenye uwanda mweusi. Ili eneo lote ni la uwanda mweusi. Inatakiwa tutumie nguvu zetu na uwezo wetu ili kuweza kupata cheni ambaye ndio ufunguo wa kitabu cha Mchana Mweusi. Maana tutakapoingia humo msituni ambapo ndio kwenye kitovu cha uwanda mweusi, hatutaweza kutumia tena nguvu zetu. Kwa hiyo tukiwa hapa, inatakiwa tutumie nguvu zetu ipasavyo. Warembo wangu, msiniangushe.
Oh, mchana mweusi.
Hapa ndio uwanda mweusi, tumefika kwenye uwanda mweusi. Sawa sawa, tumeelewana hapo. Sasa tujiandae, maana tukishafika hapa basi hakuna chochote tena kinachobadilika, hatuwezi hata kuyayuka, tunakuwa hatuna nguvu. Sawa sawa, tumeelewana hapo. Najua kuna viumbe vingi sana wanatamani kuipata cheni au ni funguo ya kitabu cha Mchana Mweusi, lakini sisi ndo washindi, sisi ndo tutakuwa washindi.
Lakini mbona hapa Kipara Mbabe hayupo? Au madaraka yake ndo nataka unipe mimi mkuu?
Wewe mbona unakuwa na kielele kama mchuzi wa tembele? Mbona unapenda kuniweka roho juu kama nakula michapati ya maji? Unaniweka roho juu kama nakula tambi. Kwa nini lakini?
Mkuu, anachokiongea kipo sahihi. Tangia apewe madaraka mpaka leo hatumuoni. Yaani bora madaraka yake mngenipa mimi.
Mavi. Yaani madaraka ni kukabidhi wewe, wakati Kipara Mbabe anahangaika, anaenda mashariki mama, anaenda kusini mama, anaenda kaskazini mama, anaenda magharibi mama, anaenda kufanya kazi. Nyinyi mlishawahi kufanya kazi? Mlishawahi? Nauliza, mlishawahi? Na Kipara Mbabe atafika hapa katika uwanda mweusi, tutasaidiana naye kwenda kutafuta kitabu cha Mchana Mweusi. Tumeelewana? Sawa sawa. Inabidi tuangalie njia ya kupita, inabidi tuangalie njia ya kupita. Angalia hapa.
Inawezekanaje? Ina maana Sahili hajafa?
Ke! Mimi ndio Mr. Kipo Mbogo, sijawahi kushindwa kitu. Nasikia joto, nasikia joto, chukua misukule tuondoke. Baba, misukule tuondokeni. Nasikia joto, tuondokeni.
Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi.
Mchungaji, mbona tumeacha njia na tunaelekea huko ndani ya msitu? Ni maombi gani ambayo tunaenda kuyafanya huko ndani ya msitu?
Nashangaa.
Unataka kuniambia hayo maombi tungeyafanya huko mjini, huyu Mungu asingepokea maombi yetu?
Wewe uogope.
Ninachokifanya ninakitambua. Hivyo basi, kila mmoja anapaswa kunisikiliza mimi ninachosema, maana maandiko yanasema, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo magumu makubwa usiyojua. Nimewaleta huku kwa lengo moja tu, kuja kumwomba Mungu kwa utulivu.
Mimi naelewa hapo. Maombi gani msituni sasa?
Kausha.
Ah ah. Kuna makanisa kibao, sio kumsituni.
Shauri yako. Kwisha.
Kila mmoja anapaswa kuwa mtulivu na msikivu. Ninachowaambia inapaswa kukifuata. Hivyo basi tunaweza tukaenda.
Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi.
Inaonyesha dhahiri kuna viumbe ambao wanafuatilia kitabu cha Mchana Mweusi. Kwa maana hiyo, hiki kilichotokea pia wamehusika. Inatupaswa tuwe makini, maana kitabu cha Mchana Mweusi kinahitajika na kila mmoja na ambacho kimebeba siri yote ya dunia. Hivyo basi tuwe makini.
Huyu si rafiki yangu Chale.
Kwa mshamba wewe.
Acha!
Wewe chuma iko.
Mchungaji, lakini hii familia yangu hii.
Kagapo hapo.
Ndio maana mwanzo niliwaambia si kila mnachokiona ni cha kushika. Tupo katika uwanda mweusi, inatupaswa kila mmoja awe makini.
Mchungaji, unataka kuniambia haya ndio maombi ambayo umesema tunakuja kuyafanya huko msituni?
Mungu wetu ni Mungu wa amani. Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Hivyo basi tumewaleta huku kwa ajili ya kumwomba Mungu kwa utulivu. Inakupaswa uwe mtulivu. Hivyo basi tunaweza kwenda.
Kilio, kilio, kunguru mkiwa, kilio, kilio, sijui pa kuelekea. Oh, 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 oh. Wabaya binadamu wabaya, wabaya binadamu wabaya. Oh, mchana mweusi. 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 Oh, mchana mweusi.
Onekana cheni ishaingia kwenye uwanda mweusi, na hiyo cheni imeshikiliwa na viumbe sio wa aina yetu.
Malkia, sisi tumeumbwa kwa moto. Kwa nini tusiumiliki sisi huo ufunguo mpaka wanaumiliki viumbe wengine?
Mungu alipoumba ulimwengu alimchagua Adam na kizazi chake wawe watawala wa ulimwengu huu, na akawapa nguvu ya kumiliki ufunguo wa kitabu cha Mchana Mweusi.
Malkia, tufanye nini sasa?
Inatakiwa tukajifiche mpaka giza litakapoingia, na hilo giza tulitumie kuwa ushindi wetu.
Inaonyesha dhahiri katika safari yetu kuna watu nyota zao hazipo sawa, ndio maana inaweza kuzidi kututia ugumu katika safari yetu.
Mkuu, sasa tufanyeje?
Inatupasa tuweze kutoa sadaka, na sadaka ambayo inatakiwa tutoe lazima ni mtoto wa kike, ili aweze kurahisisha njia ya kuweza kufika pale tunataka kufika.
Mkuu, kwa hawa waliobaki, unahisi ni nani ambaye sadaka yake itakuwa sahihi?
We nyie njazo waume.
Mel, njoo tumsifu Mungu aliye hai.
Jamani, tusimame tumsifu Yesu Kristo.
Usimama tu tuimbe mshamba.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Wewe nkojoe bwana. Kichupa kimejaa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, e
Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi.